Kwa majina naitwa Riziki Ndagile, natokea Mbeya Paralegal Aid Center. Ni wasaidizi wa kisheria, tunapatikana jijini Mbeya. Ofisi zetu ziko eneo la Magorofani karibu na chuo cha Mzumbe. Wosia ni, kwa kifupi tu naweza nikasema kwamba wosia ni maneno anaweza katamka au akaandika mtu kabla ya kufariki, ili kwamba mali zake zinapogawanywa zisilete shida katika familia au katika jamii.
Ni taratibu gani hasa zinazingatiwa mtu anapoandika wosia?
Asante. Taratibu zinazozingatiwa katika uandishi wa wosia, kwanza kabisa inabidi kwamba kuwepo na watu ambao wataweza kuwa wasimamizi wa ile wosia wake au mashahidi. Tunaweza tukasema kwa kifupi kwamba mashahidi wanatakiwa wawepo, lakini kuna utaratibu wa kuandika wosia huo kupitia mwanasheria ambaye atakuwepo kugonga muhuri ili kuhakiki kwamba hizi taarifa ni za mtu huyo muhusika.
Kuna athari gani endapo mtu hatoandika wosia katika maisha yake?
Asante. Kwenye jamii nyingi kuna migogoro hasa inahusisha wanawake. Wanawake ndio wanapata shida sana katika swala zima la mirathi. Kwa hiyo ili kuepuka migogoro katika jamii ni muhimu sana kwa mtu kuandika wosia ili kusitokee migogoro katika jamii, katika familia. Watu wanauana, watu wanapigana, wanasalitiana mpaka familia zinapalanganyuka pindi anapokuwa amefariki mmojawapo katika familia kutokana na mali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandika wosia. Kuandika wosia sio kujitabiria kifo, ni kuepusha migogoro katika jamii.
Kwenye familia ni nani hasa anatakiwa aandike wosia, kati ya baba, mama au wote pamoja na watoto wakishirikiana?
Asante. Katika kuandika wosia, wosia unatakiwa kuandikwa na mtu mmoja, yaani mmiliki wa mali. Haihusishi familia nzima kwa ujumla. Ni mtu mmoja mmoja, yeye anapomiliki mali zake ni kuandika wosia. Kwa hiyo anaweza kaandika baba, anaweza kaandika mama, anaweza kaandika mtoto hata kama naye pia ana mali zake.
Kuna viambatanishi vyovyote ambavyo inatakiwa viambatanishe kwenye wosia ili isije kalete migogoro mwisho wa siku? Kwa mfano ukaandika gari kwamba hili gari la kwangu na vitu kama hivyo bila kuwa na vithibitisho. Hii kisheria ikoje au kiutaratibu ikoje?
Asante. Mali zote zinazoainishwa lazima ziwe na uthibitisho. Kama ni gari lazima zionyeshe leseni na kila kitu ni vyetu, mmiliki ni mtu fulani. Lakini pia kama ni kiwanja, ni nyumba, lazima vionyeshe kwamba mmiliki ni nani. Usije ukaandikia wosia vitu ambavyo sio vya kwako.
Wapi hasa ambako tunatakiwa twende tukatunze wosia huu kama haitakiwi kumuhusisha mama, watoto wakati wa uandishi wako? Wapi tunatakiwa twende tukatunze?
Asante. Kuna sehemu salama ambazo zinaaminika kwamba ni salama katika kutunza wosia. Kuna sehemu ya mahakama, lakini pia kuna sehemu ya kanisani, kuna sehemu za misikitini, kuna wanasheria, kuna vituo vya wasaidizi wa kisheria. Ni maeneo ambayo yanaainishwa kwamba ni maeneo sahihi katika kutunza wosia.
Naam, ungependa kuiambia nini jamii kuhusiana na masuala mazima ya wosia, sambamba na wale watu ambao wamekuwa na imani kwamba mimi siwezi kuandika wosia kwa sababu isije nikawa najichulia na vitu kama hivyo? Jamii ungependa kuiambia nini?
Asante. Naweza tu kusema kwamba kwa kifupi kwamba ni muhimu kuandika wosia. Kuandika wosia sio kujitabiria kifo, ni kuepusha migogoro katika jamii. Lakini pia ninaweza nikasema sana kwamba wanaoonewa sana ni wanawake. Kwa hiyo wanaume waangalie sana hizi mali wanazozichuma, wanahangaika kutafuta ni kwa ajili ya familia zao. Ni muhimu sana wakaandika wosia ili kuepuka hii migogoro, kwa sababu mara nyingi wanaoonewa katika mirathi ni wanawake, sio wanaume. Kwa hiyo wanaume wawe aware sana katika hili swala, waweze kuandika wosia ili kuepuka migogoro, wake zao na watoto wao wasipate kuteseka.